Naam, moja kati ya habari ambazo zimetufikia hivi punde ni kuhusiana na situation ambayo inamwandama Harmonize Konde Boy. Bwana Harmonize bwana sasa hivi yupo katika wakati mgumu sana. Kusema ule ukweli ni kwamba Harmonize anaonekana kabisa kwamba yuko katika wakati mgumu kutokana na kwamba kumbe Harmonize bwana yuko katika deni zito dhidi ya kampuni ya benki kubwa kabisa hapa Tanzania inafahamika kwa jina la CRDB. Bwana CRDB wanamdai kiasi kikubwa sana cha fedha Harmonize, na hili deni nilatokea mwaka 2019, na inaeleweka kabisa kwamba hicho ndo kipindi ambacho Harmonize alikuwa amejitoa WCB. Umeona bwana, huo ndo mwaka ambao Harmonize alikuwa amejitoa pale WCB, na kwa mujibu wa habari ambazo tulizokuwa nazo ni kwamba pale Harmonize alikuwa anadaiwa milioni 600 kwa ajili ya kuterminate mkataba na lebo hiyo ya Wasafi ili aweze kujitegemea afanye kazi za kimziki kwa kujitegemea yeye mwenyewe. Ndo hapo alikuwa anataka atoke WCB afungue record label yake. So baada ya Harmonize kufanya hivyo, ilitakiwa alipe hizo pesa kwa ajili ya kuterminate mkataba kwa mujibu wa mkataba wenyewe ulivyokuwa unataka kwamba ili kuterminate mkataba huo lazima alipe kiasi cha fedha milioni 500, lakini milioni 100 ilikuja baadaye kama faini kutokana na baadhi ya vitu ambavyo alikuwa alifanya kama makosa akiwa katika lebo hiyo. Kwa hiyo ilitakiwa alipe fine, na of course Harmonize alilipa fine hiyo ambayo ilikuwa inagharimu karibuni almost milioni 100. Kwa hiyo jumla ilikuwa ni milioni 600. Alilipa zote then akaondoka pale WCB kuendelea kufanya mziki wake akiwa kama solo artist. Sasa issue ambayo imekuja kuhappen bwana ni kwamba unaambiwa kwamba Harmonize bwana tokea mwaka huo anadaiwa na kampuni ya benki, alichukua mkopo wa milioni 300, ambapo inasemekana kwamba kwa mujibu wa habari ambazo tuko nazo inasemekana kwamba mkopo huo bwana ndio mkopo ambao ulikuwa aliuchukua kwa ajili ya kwenda kujazia fedha kwa ajili ya kwenda kulipa kampuni ya WCB kwa ajili ya kuterminate mkataba wake. Sasa kulikuwa kuna makubaliano kati ya Harmonize na benki hiyo kuhusiana na huo mkopo ambao alikuwa amepewa, lakini Harmonize amekiuka makubaliano ya kwake yeye na hiyo benki ya CRDB ambapo imempelekea kumfungulia kesi mahakamani, na leo zimetoka taarifa kwamba kesi hiyo Harmonize ameshindwa na anadaiwa tena milioni 10 nyingine za gharama za mahakama kwa mujibu wa jinsi ambavyo kesi ilivyokuwa. Kwa hapa tumepokea habari hapa akiwa ameandika kwamba msanii wa Bongo Flava Rajabu Abdul Harmonize anatakiwa kulipa benki ya CRDB fidia ya milioni 10 gharama za kesi na deni la mkopo la shilingi milioni 103 baada ya kushindwa kulipa kikamilifu mkopo wa shilingi milioni 300 tokea mwaka 2019. Aidha, CRDB na Harmonize walikubaliana angefungua akaunti ya kibiashara katika benki hiyo kisha kuweka shilingi milioni 100 na kuifanya akaunti hiyo kuwa akaunti yake kuu katika shughuli zake za kibiashara, lakini alikiuka makubaliano hayo. Benki ya CRDB ilifikia maamuzi ya kwenda mahakamani baada ya usumbufu wa ulipaji wa deni kutoka kwa msanii huyo, ambapo mahakama ilitoa wito mara kadhaa kwa msanii huyo lakini hakufika mahakamani. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini pia wameongezea hapa baadhi ya vitu vingine. Kwa mfano hapa wameandika kwamba Mahakama Kuu ya Biashara imemwamuru Harmonize kuilipa benki ya CRDB deni la shilingi milioni 103 fidia ya shilingi milioni 10 na gharama za kesi. Hukumu hiyo ni baada ya kushindwa kulipa mkopo wa shilingi milioni 300 kikamilifu aliochukua mnamo mwaka 2019. Mkopo huo uliokuwa na riba ya asilimia 18 ulitolewa kwa ajili ya uwekezaji katika shughuli za kimziki. Harmonize alitakiwa kulipa mkopo huo ndani ya miaka 3. Hata hivyo, anatajwa kukiuka makubaliano na kusumbua katika utaratibu wa malipo. Umeona? So hizo ndo habari ambazo zimesambaa sasa hivi huko mitandaoni kumhusu Harmonize Konde Boy kwamba anadaiwa. Umeona bwana. Kwa hapo kuna wadau hapa wamekuja kucomment. Kwa mfano mtu wa kwanza kabisa hapa kucomment ni Baba Levo, amesema kwamba ana madeni mwamba. Huyo ni Baba Levo amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Anita amekuja ameandika kwamba Kajala 1 and 2 tena zote ni range. Sasa hapa ni watu wanakuja kumcheka Kibela Harmonize baada ya Baada ya kuspend sana time katika watu ambao wana spend sana pesa, mmoja wapo ni Harmonize. Sasa watu walivyokuja kusikia habari kwamba anadaiwa, ni kwamba watu wameanza kucheka, watu wameanza kuweka kashfa, watu wameanza kuweka comment fulani hivi kama vile za kumzomea kutokana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kwa mtu anasema bwana aisee, milioni 300 anarudisha milioni 354. Mikopo mibaya sana jamani. Kwa hapo ukipiga mahesabu kama ni milioni 300 afu anatakiwa alipe fidia, sorry, alipe kama ni milioni 300 alafu anatakiwa alipe pamoja na hiyo riba ambayo ilitakiwa ni milioni, inakuwa milioni 354, kuna milioni 103 kama fidia na milioni 10 za gharama za uendeshaji wa kesi. Kwa hapo kuna kama milioni 400, milioni 464. Umeona balaa hilo. Haya, inasemekana hivyo, lakini kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, haiko hivyo, kesi yake nitaposti kwa ufafanuzi zaidi. Bwana, umeona huyo ni Saduni TZ amekuja kucomment hivyo. Umeona bwana. So hii issue bwana imekuwa ni nzito kidogo. Watu wanaifuatilia kwa karibu. Kuna wanasheria hapa wamesema kwamba wataelezea vizuri zaidi, na sisi pia tutaifuatilia kwa karibu zaidi ili tukupe habari zaidi kuhusiana na kesi hiyo na gharama hizo ambazo za madeni ambayo Harmonize anadaiwa. Lakini hapa comment nyingine ambayo imejitokeza ni huyu hapa anaitwa Tuli Sanga, anasema kwamba bwana, mimi nadaiwa 100,000 na oya nimekimbia da. Huyo mdau anakuambia yeye anadaiwa laki tu amekimbia da. Kwa mdau anasema kwamba bwana, fake life haki wasanii mnaishi. Yani show zote Harmonize unakosaje milioni 100? Hata sisi wauza losheni tunawazidi. Bidada huyo amekuja kucomment hivyo. Dunia amekuja ameandika kwamba bwana anakopa benki unaenda kumwoga Kajala na Poshi. Da. Kwa mtu amesikitika. Rich Life Paul amesema kwamba bwana, miezi 3 ulipe milioni 300. Hapa akijichanganya sana kashindwa kulipa mkopo, itakuwa ni fedha hazikupelekwa kwenye kwa sababu ya kumwombea mkopo yeye alitumia nje ya lengo. Okay, sijui alikuja amecomment kitu gani akieleweki. Kwa mtu akasema bwana, he, kumbe zile hela bwana alikuwa amepewa mkopo na CRDB. Kwa mtu akasema kwamba bwana, kumbe hizo ndo hela alizokuwa anazichanga changa za mkopo kwenda kulipia deni analodaiwa na Diamond WCB wakati anajitoa. Of course inawezekana ikawa ni hivyo kweli. Kwa mtu sababu bwana, huyu kijana mwenzangu anajifanya ana pesa sana, sasa anadhalilika hapa mjini. Kwa mtu anasema kwamba unaona huyu jamaa anaporomoka vibaya sana, huu mwaka sijui anaumalizaje. Kwa mtu anasema kwamba wangapi wamejifunza kutoka kwenye hili tukio lilomkuta Harmonize. Kwa mtu mwingine anasema bwana, maisha ya mitandao tuwaachieni hao wasanii, oneni wanavyoumbuka. Kwa mtu anasema bwana, usikute mwamba hajavuka mto. Usicheke mamba hujavuka mto. Tuzidi kujifunza tu. Of course, kwa mtu anasema kwamba bwana balozi kabalozika. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana kamnunulia mwanamke, ananunulia wanawake magari na pesa za mikopo. Umeona? Of course tumeona Harmonize of course akiwa ananunulia watu wengi sana magari. Harmonize amemnunulia Kajala gari. Harmonize alimnunulia Kajala gari mbili, alimnunulia Crown akamnunulia Range, inasemekana zilikuwa mbili. We are not sure, lakini tunajua kwamba moja ipo kwa Kajala mpaka sasa hivi. Lakini pia amemnunulia mama yake Poshi gari. So Harmonize amenunua gari nyingi sana akawapa wanawake. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo kidogo yanasikitisha. Hii habari ni habari ya kusikitisha sana. Hatujawahi kusikia msanii yeyote yule hapa Tanzania akiwa na deni. Umeona benki. Huyu Harmonize ndo msanii wa kwanza kabisa kupata habari zake kwamba ana madeni benki. Na ukiangalia lifestyle ya maisha ambayo anaishi, alafu unakuja kusikia vitu kama hivi kwamba ana mikopo benki. Ukiangalia Harmonize ananunua mabango, unaambiwa bango pale linalipiwa milioni 13 kuweka tu picha ya Kajala. Umeona? Ukiangalia huku pia upande wa pili unakuta kwamba jamaa na magari pale nyumbani yamejaa mengi tu. Na wanawake ndo kama hivyo, ananunulia magari, ananunua masimu na nini, magoldi. At the end of the day inasemekana pia kwamba Paula alifunguliwa duka na yeye Konde Boy, alafu leo hii unasikia kwamba ana mkopo. So tutafuatilia hili swala kwa undani zaidi tuweze kujua kwamba what is going on. Ilikuwaje kuwaje mpaka ikafika huku.
Bwana, tutafuatilia hii kesi kiundani sana. So cha msingi bwana ni wewe pia kuweka maoni yako kuhusiana na hii kitu ambacho tumezungumza kumhusu Harmonize. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.